Habari mwanazulia jekundu au red carpet, tunapokutana kwa mara nyingine tena kama kawaida kwa stori za kuaminika kuhusiana na movie, mziki, televisheni, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kukuletea yote haya si mwingine bali ni mimi Harrison Kamau. Tunapojiandaa kuingia kwenye uhondo wenyewe, hebu kwanza kabisa tupate habari za burudani zilizotamba zaidi kwenye vyombo vya habari wiki hii. Mwaka wa 2020, mcheza filamu maarufu kutoka Australia Rebel Wilson alisafiri kutoka nchini kwake ili kutoa tuzo ya director bora zaidi kwenye tuzo za filamu za BAFTA. Wakati wa hafla hiyo, Wilson alitoa hotuba yenye ucheshi huku akizungumzia ukosefu wa wanawake kwenye kitengo hicho pamoja na kuomboleza filamu ya Cats iliyofeli vibaya sana kwenye box office. Basi weekend hii msanii huyo anajikuta yuko tena kwenye tuzo za BAFTA kwenye ukumbi wa Royal Albert mjini London. Hivi ndivyo alivyosema kuhusu jukumu alilotwikwa kwenye hafla hiyo mwaka huu.
I mean, I'm very pumped, very pumped for Sunday, for the BAFTAs, but definitely like a
Nina hamasa kubwa kuhusu hafla ya Jumapili ya BAFTA, ingawa pia nina wasiwasi kidogo kutokana na kuwa ni hafla inayofanyika moja kwa moja. Nimekuwa nikifikiria kuhusu ucheshi na mambo kama hayo ambayo sijawahi kuyasema mbele ya watu hapo awali. Najua wanasubiri kwa hamasa kubwa.
Mcheza filamu kutoka Uhispania Penelope Cruz anasherehekea uteuzi wake wa nne wa tuzo za Oscar, wakati mwaka huu mambo yakiwa mazuri zaidi kwa kuwa anaandamana na mume wake ambaye pia ni mcheza filamu Javier Bardem. Cruz ameteuliwa kwenye kitengo cha mwigizaji bora zaidi mwanamke kutokana na uigizaji wake kwenye movie ya Pedro Almodovar ya Parallel Mothers, ikiwa filamu yake ya saba chini ya director huyo. Filamu nyingine alizoshiriki ni pamoja na Broken Embraces ya mwaka wa 2009 pamoja na Volver ya mwaka wa 2006 miongoni mwa nyingine. Cruz aliwahi kupata tuzo ya msaidizi bora zaidi mwanamke kutokana na filamu ya Vicky Cristina Barcelona ya Woody Allen.
That's why the news of the nomination were very emotional, even
Taarifa za uteuzi ziligusa hisia zangu sana kwa sasa kutokana na kuwa kwenye movie moja na Pedro ikiwa kwa lugha ya Kihispania.
with Pedro to see how the Academy
Inasisimua kuona mambo yanavyobadilika kila mwaka, wakati filamu za lugha tofauti zikiongezwa kwenye vitengo tofauti vya tuzo hizo.
movies from a lot of different languages for all the categories,
Sio tu filamu bora zaidi ya kigeni, lakini sasa filamu kutoka kokote inaweza kuteuliwa kwenye kitengo chochote.
for best foreign film. Now a movie
Hilo halikuwa likifanyika katika miaka ya nyuma.
any of the categories, and a few years ago that was much harder, and to feel part of that, like I have felt this time, or when I was nominated for Volver, another movie in Spanish with Pedro.
Wakati mzozo kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine ukiendelea, aliyekuwa mshindi wa tuzo ya Miss Ukraine mwaka wa 2018 Veronica Didusenko Jumanne amesimulia kuhusu safari yake kutoka mjini Kiev huku akiandamana na mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 7 baada ya uvamizi huo. Veronica ambaye sasa amekimbilia mjini Los Angeles hapa Marekani amesema kwamba waliamshwa na milio ya mabomu katika siku ya kwanza ya shambulizi na mara moja wakajiunga na maelfu ya wengine waliokuwa wakikimbilia usalama wao.
It was horrible because so many children and their mothers trying to
Hali ilikuwa mbaya sana wakati maelfu ya watoto wakiandamana na wazazi wao wakijitahidi kufika kwenye mpaka wa Ukraine, ikiwa safari ambayo huchukua hadi siku 4 kwa gari.
Na kampuni ya fasheni ya Shiatzy Chen mwanzoni mwa wiki kupitia video fupi kwenye mitandao imeonyesha mavazi yake ya mwaka huu kwenye wiki ya fasheni ya Paris. Kulingana na taarifa kwa wanahabari, mavazi ya mwaka huu yana design za kupendeza, baadhi zikiwa na muonekano wa moshi na mwanga kutokana na moto, huku zikiwa zenye shepu tofauti. Mcheza filamu mashuhuri wa Hollywood Angelina Jolie siku chache zilizopita ametembelea taifa la Yemen lenye misukosuko kwa muda mrefu kutokana na mapigano ili kuonyesha uungaji mkono wake kwa familia zilizokoseshwa makazi, wakati pia akifanya uhamasishaji kuelekea kongamano la kuchangisha fedha kwa ajili yao hivi karibuni.
Jolie ambaye pia ni balozi wa hisani wa Umoja wa Mataifa kwa masuala ya wakimbizi alikutana na familia pamoja na wakimbizi kwenye mji wa bandari ulioko kusini mwa taifa hilo la Aden, ambao pia ni makao makuu ya serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema kwamba linaamini ziara ya Jolie itafungua macho ya ulimwengu kuhusu mahitaji ya kibinadamu kwenye taifa hilo maskini sana katika dunia ya Kiarabu kabla ya kufanyika kwa mkutano wa kila mwaka wa kuchangisha hela hapo Machi 16. Kwa mujibu wa UNHCR, takriban asilimia 66 ya wakazi milioni 30 wa Yemen wanategemea misaada ya kibinadamu kwa ajili ya maisha ya kila siku, wakiwemo milioni 4.2 waliokoseshwa makazi pamoja na wengine takriban 100,000 ambao ni wakimbizi au waomba hifadhi. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ameliambia shirika la habari la AP mwezi uliopita kwamba takriban watu milioni 13 wanaelekea kukabiliwa na njaa kutokana na migogoro iliyoko pamoja na ukosefu wa ufadhili.
My reason to be here is to help others understand what the situation is like for you. So
Ofisi ya shirika hilo imeongeza kusema kwamba kwenye mpango wake wa kibinadamu wa mwaka 2021 Yemen ilipokea dola bilioni 2.27 pekee kati ya dola bilioni 3.85 zilizohitajika, ukiwa ufadhili mdogo zaidi kuwahi kutolewa tangu mwaka 2015.
I am every day I take my grandchildren. I have to say thank God.
لا معاهم ضوء دقي بالظلام.
We don't have light.
لا
When they're just struggling to get the basic needs for them.
Sasa moja kwa moja tuelekee nchini Chad ambapo mwigizaji Bonaventure Majubanga amekuwa akikusanya watu kwenye mitaa ya mji wa N'Djamena kusoma mashairi pamoja na michezo kama njia moja ya kukuza tamaduni katika vitongoji vya watu maskini. Hapa kuna ripoti zaidi kutoka shirika la habari la AFP.
Est-on jamais à l'abri de la fêlure de la folie?
Mabanda yaliyojipanga yaliyotengenezwa kwa mabati yaliyotupwa yako katika sehemu yenye moshi unaotokana na uchomaji wa plastiki. Ni mandhari iliyozoeleka kwenye vitongoji hivyo. Mazingira hayo kwa kawaida yanaonekana si mazuri katika kukuza utamaduni, lakini kwa msanii Bonaventure Majitubangar mtazamo wake ni tofauti.
Culture doit être accessible à tout le monde.
Tamaduni ni haki ya kila mmoja. Iwapo tunatarajia kuwa na ulimwengu wa ajabu kwenye mshikamano, basi ni lazima tuwe na mtazamo wa pamoja na ndoto moja. Bila ya kuwa na utamaduni, hatutaweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo linalohitajika ni kukaribisha watu ili washauriane pamoja.
Pour amorcer l'étape de développement, il faut convier tout le monde à réfléchir.
Majitu Bangar mwenye umri wa miaka 35 ambaye pia ameziweka nywele zake kwa mtindo wa rasta huwasomea vitabu kwenye mitaa ya mabanda ya N'Djamena. Watu wazima kwa watoto huvutiwa na sauti kubwa kutokana na chombo cha muziki cha xylophone anachotumia kwenye sanaa yake.
Mais le kundu, ça fait partie de moi, c'est mon identité.
Chombo hiki ambacho pia kinafahamika kama kondoni ni sehemu ya sanaa yangu kwa kuwa kinaongeza ladha ya muziki kwenye kazi zangu. Sanaa huleta mambo mengi na mitazamo tofauti. Swala hilo hilo huwa linawaleta watu pamoja, wakati pia likitoa nafasi kwa kila mmoja kujitambulisha katika jamii.
Ça porte cette identité où tout le monde se reconnaît à l'intérieur.
Msanii huyo anaamini kwamba sanaa yake ni kitendo cha kisasa katika kufikisha utamaduni mashinani.
Usikose kuangalia Maisha na Afya wiki hii, ambapo tunazungumzia maambukizi ya HIV kwa mama kwenda kwa mtoto. Yote hayo unayapata kupitia VOA Swahili.
Wiki hii katika Washington Bureau, rais wa Marekani Joe Biden atangaza kusitisha kuagiza mafuta ya nishati kutoka Russia. Usikose ungana nasi katika Washington Bureau.
Let's go!
Basi baada ya Jumoke Olowokere kutoka Nigeria kufahamishwa na mmiliki wa nyumba alikuwa amepanga kwamba gharama ya kukusanya taka ingepanda kwa 100% kutokana na uchafu aliokuwa akizalisha, aliamua mara moja kuanza kutengeneza bidhaa za kuchezea watoto shuleni kwa kutumia taka hizo. Hii hapa hadithi yake.
My name is Jumoke Olowokere. I'm the creative director at African Creative Sustainable Synergy Hub, where we are on a mission to create a sustainable world without waste.
Ndani ya jengo anakotengenezea bidhaa zake mjini Ibadan, Olowookere anatengeneza vifaa vya kuchezea kwa kutumia matairi yaliyotumika, plastiki, vitambaa na vifuniko vya chupa za mvinyo miongoni mwa taka nyingine. Olowookere ambaye ni mwanzilishi wa kile anachokitaja kuwa ni makumbusho ya kwanza ya taka barani Africa, anajiunga kwenye orodha ya Wanigeria wanaotumia taka kutengeneza vitu vya sanaa na fasheni wakati wakihamasisha kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira. Olowookere anasema kwamba ari yake ya kutengeneza vifaa vya sanaa kutokana na taka ilianza baada ya kugundua kwamba mwenye nyumba alikopanga angemwongezea malipo kwa ajili ya kuondoa taka kutokana na idadi ya taka zilizokuwa zikitoka kwenye nyumba yake.
Waste from my kitchen inspired me.
Nilipata motisha kutokana na taka zilizoko jikoni.
But each time I see waste from my kitchen and I want to throw away, I don't want to throw away.
Kila nikiona uchafu jikoni nilitaka kutupa, lakini nikasema kwa nini nitupe?
So I'm always like, what can we do with this thing? Why do we have to throw this thing away?
Kwa hiyo siku zote nilifikiria nini cha kufanya kuzitumia taka hizo ziwe bora, nizitumie kutengeneza kitu ambacho ni cha manufaa.
Why must it end up in the dustbin? Why must we throw it in the landfill? So I always want to challenge myself to see what I can come up with.
Nilijipa changamoto hiyo.
Mbali na kushughulikia makumbusho ya uchafu, Olowookere pia hutengeneza vifaa vya watoto vya kuchezea shuleni. Kutokana na idadi ya takriban watu milioni 200, Nigeria huzalisha maelfu ya tani za taka kutokana na plastiki, vyakula pamoja na bidhaa nyingine kote nchini humo.
If we cannot define where our waste is going to,
Iwapo hatutofahamu tunapopeleka taka zetu na tutakavyozitumia, basi tutakuwa mbali na malengo yetu kwa kutupa taka tu kwenye mazingira.
that's it, final. Oh, bye.
Msanii huyo mwenye umri wa miaka 44 ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa sanaa huwa anakusanya baadhi ya taka zake kutoka kwenye nyumba za watu pamoja na mitaani. Yeye pia huonyesha bidhaa zake kwenye makumbusho yake zikiwemo bidhaa za nyumbani zilizotengenezwa kutumia matairi ya magari yaliyotumika pamoja na vitambaa vya madirisha kutokana na vifuniko vya chupa na mikufu.
Basi mwanazulia jekundu au red carpet, hapo ndipo tunatamatisha show yetu hivi leo kutoka hapa Washington DC. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.